Asante. Mimi naitwa Dr. Ayub Kibao. Mimi ni mratibu wa huduma za ukimwi mkoa wa Dar es Salaam, lakini niko hapa leo namwakilisha mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam katika tukio hili. Tumefika hapa kwenye tukio hili la kuadhimisha miaka 15 ya hospitali hii ya Emeda. Tumejionea kwa pamoja, hata nyinyi waandishi mmefika, mmejionea ndani huduma, vifaa bora na vya kisasa kwa ajili ya kutolea huduma kwa wananchi. Tumejionea hospitali hii inatoa huduma za kusafisha damu, yani dialysis. Tumeona lakini pia mashine nzuri kubwa ya kisasa ya kutibu, ya kuzibua mishipa ya moyo cath lab. Lakini pia tumeona na tumesikia kwamba pia kuna huduma za wagonjwa wa kensa wanatibiwa hapa, lakini pia tumeona maabara yao. Kwa hiyo kwa kweli katika juhudi za kuweza kuhakikisha Watanzania wanapata huduma bora, kwa juhudi za mkurugenzi wa hospitali hii tumeziona, na kwa kweli watu wanapata huduma bora. Lakini pia tumeona shuhuda kati ya watu waliofika hapa akishuhudia na akisema kabisa kwamba yeye ni mtu wa standard, na kweli standard ameziona hapa na hapa anaendelea kupata huduma iliyo bora.
Sasa tuzungumzie kwa ufupi kuhusiana na ule mtambo ambao wamesema ni hospitali chache Tanzania ambao wanao, na ni mtambo ambao unahusika kuokoa maisha kwa wale wagonjwa ambao punde wakipata sintofahamu kwenye gonjwa hilo wanaweza kupoteza maisha.
Ugonjwa ule ni unasaidia kuzibua mishipa ya moyo, mishipa ya damu na kwenye mishipa kwenye moyo. Hili ni tatizo ambalo wengi wetu tunaweza kuwa tuko nalo lakini hatujijui. Lakini kupitia mashine ile unaweza kutambua, na ukishatambuliwa utapata kutibiwa na utatoka vizuri kama kawaida. Shida hizi zamani au matatizo haya zamani watu walikuwa wanapelekwa India kwenda kutibiwa, lakini sasa hivi tumeona mashine hizi ziko hapa, na ingawaje ziko chache bado kwa Tanzania, lakini moja ya mashine hiyo iko hapa kwenye hospitali hii ambayo tumeona na watu wanatibiwa hapa na wanapata nafuu na wanaendelea na shughuli zao kama kawaida.
Daktari, shukran sana.
Asante sana.